Wanafunzi watatarajiwa kuzingatia taratibu za kujikinga na virusi vya korona watakaporejea shuleni. Kanisa moja ya kaunti ya Busia limetoa msaada kwa wanafunzi na kuwapa vifaa ambavyo vitawasaidia kujikinga.
Kwenye hafla iliyofanyika katika kijiji cha Bwamani, mkewe mbunge Matayos Bi Mildred Makokha amesema kuwa amechukua hatua hiyo kufuatia hofu ya shule nyingi kukabiliwa na ukosefu wa vifaa vya kusaidia kuzuia maambukizi ya korona, ili hali zinatarajiwa kufunguliwa Jumatatu ijayo. Bi Makokha amesema kuwa amelenga kusambaza visodo kwa wasichana kutoka familia zisizojiweza mbali na mayatima.
Siku ya leo nimepata fursa kuungana na kanisa letu la Jesus Christ. With me, they have brought donations here, sanitizers, they have brought some soap, they have also brought some sanitary towels. Those ones normally they focus the vulnerable group. Like for the sanitizers and the soap, we are looking ahead of the reopening of the schools, whereby these children will be required to carry some sanitizers and soap as they observe the measures of COVID-19.
Aidha, Bi Makokha amesema kuwa baadhi ya vifaa vya kuzuia maambukizi ya korona vitasambazwa kwa makundi ya watu wenye mahitaji maalum katika jamii, wakiwemo walemavu.
We have like the pupils who are going to school, they need to use the sanitizers, they need to use the soap to wash their hands as they fight and observe the COVID-19 measures. So the girl child, the pupils, we also have the parents, the disabled, they have not been able even to get some soap or even some food. With them, if they can be provided some soap, they'll be observing the COVID-19 measures, which are very important to be observed.
Usemi huo umeungwa mkono na kiongozi wa makanisa ya Jesus Christ Francis Kazoma.
Hii ni siku ambayo tumeitenga ili kuangaza ulimwengu kwa upendo wa Yesu Kristo. Watu tunaposherehekea Krismasi, ni jambo la muhimu kukumbuka wenzetu ambao wanapitia hali mbalimbali ngumu.
Vivian Muteshi ni mwanafunzi wa chuo cha utabibu cha Busia pamoja na Brenda Koit, mwalimu wa shule ya msingi ya Maenje, na wamepongeza msaada huo kwa kila amekitaja kama hatua itakayopiga jeki juhudi za kupambana na virusi vya korona.
Na nimeweza kufurahi sana kutoka kwa hii Church of Jesus Christ pamoja na Mheshimiwa Odanga kwa kuweza kukumbuka community at large. Mara mingi sana sana kama wasichana tunapata matatizo wakati tunapofika mwisho wa mwezi ambapo tunaanza periods. Saa zingine unapata hiyo pesa pengine inafaa inunue breakfast, so mzazi anakwambia uchague kati ya breakfast ama pads. But kwa sasa vile tumevyopata hizo sanitary towels, tutakuwa comfortable. Na hata sabuni, tumejua tuko na corona sahii.
Na tumefurahi sana kupokea na kusimama pamoja na our first lady ambaye ni Madam Mildred. Sodo hizi zinaenda kutusaidia, tuko na sabuni, tuko na sanitizers, inaenda kuchangia sana pahali pakubwa.
Msaada huu ni afueni kubwa zaidi katika shule eneo hili la Matayos na utasaidia kukomesha au kuzuia maambukizi ya virusi vya korona miongoni mwa wanafunzi na walimu tunapofungua juma lijalo. Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia.
Taarifa hiyo mtazamaji inatukamilisha.